Kipindi ambacho mastaa wengi hapa Tanzania wanafanya biashara ama wengine wanafikiria kufanya biashara za kuuza perfume, nguo, viatu na zingine kama hizo, kwa Harmonize imekuwa ni tofauti. Yeye ana wazo la kuja na mgahawa wake ambao utakuwa unatembea. Sasa kwanza ameposti kupitia kwenye Instagram yake, alafu ameweka hilo picha ambayo inaonyesha gari ambalo limeandikwa Konde Boy Mgahawa, alafu akaandika kwenye caption kwamba kidogo na kingi Mungu ndiye hutoa na yeye ndiye kamuumba maskini na tajiri. Hata hapa nilipo ni kwa neema zake, sitokula na kusaza ikiwa kuna wengine kula yao ni ya shida. Hashtag nitagawana nao. Hashtag Konde Boy Mgahawa coming on your street in a few days. One love. Sasa naweza kusema Harmonize ameweza kufikiria nje ya box kwa sababu unafahamu sasa hivi mastaa wengi wanafanya biashara za migahawa, lakini sio mgahawa ambao unatembea. Wengi wameweka maeneo fulani, lakini kuna mastaa wengine ambao wanafanya biashara za kuuza nguo, viatu. Jux umeona ana brand yake African Boy, lakini kuna Kalisa wanauza viatu. So yeye amekuja na style yake ya tofauti kabisa, na huu utakuwa ni mgahawa ambao unatembea na ameuita Konde Boy Mgahawa.
Yeah, Konde Boy Mgahawa. Kwanza nimpongeze sana Harmonize kwa wazo hili. Unajua wasanii wanafanya muziki lakini kuna wakati unafika wanaamua kujiongeza na vitu vingine, biashara kama hizo, wengine wanauza nguo, wengine vyakula. Hii inakuongezea kipato kwenye kazi zako. Ni bora sana msanii kujiongeza kama hivi. Mimi nimpongeze Harmonize kwa sababu unajua biashara ya chakula ni biashara ambayo ipo kila siku, ni current. Yaani watu wanakula kila siku, ni biashara ambayo haiwezi kufa leo wala kesho. Mahitaji ya kula ni mahitaji ambayo wengi huhitaji kula. So kwa kufikiria kufanya kitu kama hichi, kwa upande wake ni mgahawa ambao utakuwa unatembea kuwafikia watu popote walipo. Ni ubunifu tofauti kabisa, na naamini kupitia brand yake, kupitia ukubwa wake wa usanii, kupitia hiyo Konde Boy Mgahawa, naamini itakuwa ni biashara kubwa, wengi wataipenda. Kuna wengine watajisikia raha tu kwenda kununua chakula ambacho kinauzwa kwenye mgahawa huu wa Konde Boy Mgahawa. Basi tu mtu kujisikia raha kwamba na yeye pia amepata huduma kupitia Konde Boy Mgahawa. So kupitia ukubwa wake naamini atafanikiwa sana, na kwa kiasi fulani atawafikia watu kirahisi kupata vyakula. Unafahamu sasa hivi kuna ugumu, wengine labda hawana pesa za kununua misosi. So naamini yeye maybe anaweza akaja na gharama ndogo ambapo kila mmoja anaweza kaweza kununua chakula, basi maisha yakaenda. Mimi naomba tu akifanikisha hili basi tumuunge mkono, kwa sababu unajua mwisho wa siku lazima maisha yaende na kusaidiana moja kwa moja. Mimi naamini sana katika hili, na kiukweli Harmonize ametisha sana.
Sawa, of course ni idea ya tofauti sana. Sio kwamba ni mpya, ni idea ambazo tumeona pengine nchi zingine kama Marekani wakifanya sana hizo. Unakuta kuna watu wanafanya hizo biashara, gari inakuwa inazunguka tu, ina labda leo watakuwa kituo fulani, wakitoka hapa wanahama wanaenda kituo fulani, wanakuwa wanafanya biashara hiyo ya kuuza vyakula. Kwa hivyo Harmonize ameileta Tanzania vile vile, na ukizingatia kama ulivyozungumza ukubwa wa jina lake na ile tu kumfuata mteja, kwa sababu hii sio kwamba mteja anakufuata wewe ulipo, hapana, ila biashara inakufuata mteja ulipo. So unaweza kuona ni kitu rahisi sana, na sasa hivi kwa watu wa mavioni na sehemu zingine mbalimbali, unajua watu hawapendi ule usumbufu wa kutoka hapa sijui aende akale sijui labda sehemu fulani kwa sababu kinapikwa chakula kizuri, hapana. Lakini sasa hivi yeye anakufuata popote ulipo na gari lake na anakuuzia. Kwa hivyo inakuwa inarahisisha zaidi pengine biashara yake. So hongera sana kwa Konde Boy, na nimeona watu wengi sana wamempongeza kwa hili, kwa sababu ni ngumu ama ni nadra sana kuona kwa ukubwa wake anaweza akafikiria biashara kama hii. Biashara ambazo watu wengi wanaona kama ni biashara fulani hivi za kujichukulia poa, kama sio biashara kubwa. Lakini ukiangalia kwa upande mwingine, hizi ni biashara ambazo hazihitaji misimu. Kama ulivyozungumza, kila siku watu wanakula, unaelewa. Kwa hivyo ni biashara ambayo haifi leo wala kesho, na ukizingatia tayari ni brand kubwa. Kwa hivyo ni rahisi sana hata hii biashara yake kuwa kubwa, na ameweza kufikiria kitu ambacho pengine mastaa wengine wote walikuwa hawajawahi kufikiria.
Nilikuwa napitia watu fulani wakawa wanatania kwamba je, zile nyama za Mtwara zitapatikana kwenye Konde Boy Mgahawa.
Nini samaki mchanga anasema? Samaki mchanga bwana ni panya. Nakumbuka kipindi niko shule kuna mwalimu alikuwa anamtania sana miongoni mwa classmate wangu, alikuwa anaitwa Sofia, nimesoma naye.
Sasa yule alikuwa anatokea huko kwa kina Harmonize Mtwara. Kwa hivyo alikuwa akiingia darasani anasema, "We Sofia, Sofia samaki mchanga upo?" Unajua sasa alikuwa hapendi sana samaki mchanga, hawa ni panya ambao wanaliwa huko Mtwara. So Harmonize nadhani ukimpata atakuelewesha vizuri hawa panya wakoje, na kwa nini wanawala. Niseme ni chakula maarufu sana huko kutoka kwao huko Mtwara. Panya ambao wanakaa sana kwenye mchanga na nini, au sio? Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.